Kazi tunafanya ili kusudi tupate korogoro. Hii ndio riziki tunatafuta. Kwa hivyo bila kazi hakuna maisha utaishi ya hii Kenya. Unaweza fungwa, uende jela, utakosana na Mungu
Bure tu.
sababu ya kazi. Kazi wewe hautaki kufanya kazi, lakini ni vizuri ujitume kufanya kazi kama hii ndio upate riziki. Kwa hivyo Mungu akikupa kibali ya kufanya kazi, fanya. Ni kama huna kibali tena, omba Mungu akupe kibali upate kazi kusudi watu wapate, watoto wako wakule, wasome, wapate elimu kwa ajili ya hii kazi. Lakini ukisema tutumie mkato hautafaulu.
Mbio za mkato.
Maana Kenya saa hii inahitaji mtu mwenye uko na ujuzi. Utumie ujuzi wako kukula, kusomesha watoto na kufanya mambo mengine ambayo yanahitaji familia ifanye. Ukikosa kufanya hivyo, watoto wako watakuwa wezi. Kwa hivyo inahitaji kujituma.
Kabisa.
Kwa hivyo hii kazi, penda kazi yako. Kama vile unaamuka asubuhi ukikula, naye pia hii kazi unafaa uipende ndio ukule. Bure hautaweza,
Itakushinda.
utashindwa na utalaumiwa kwa familia. Na mtu asizoee kupewa vya bure. Unajua kuna watu wamezoea kufanya kazi ya bure.
Vya bure havina nini maana.
Lakini sisi kwa sababu Mungu ametupa neema na ametupea mkono, basi tujitume. Maana hii ndiyo itafanya hata fungu la kumi utatoa, lakini bila hii hautatoa hata fungu la kumi.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi nashauri watu wajitume kwa kazi.
Ni hivo.